Nigusie kidogo kwa habari ya hatua za upako. Kupakwa mafuta. Sio hayo ambayo unayafikiri. Hatuna chupa za mafuta hapa. Tunazungumzia mafuta ya Roho Mtakatifu. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Wangapi tunampenda Mungu mahali hapa Shalom Temple? Barikiwe sana. Sasa katika mambo yote Mungu ana kazi ya kufanya na wewe. Unapita kwenye mazuri, Mungu ana kazi ya kufanya na wewe ndani ya hayo mazuri. Unapita kwenye ya kawaida, bado Mungu ana kazi ya kufanya na wewe. Unapita kwenye magumu na ya kuumiza, ndani yake bado Mungu ana kazi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hatua za upako. Ukisoma Tito 3:4-6 inaongea hapo habari ya hatua ya kwanza ya kazi ya Roho Mtakatifu wakati wa kuokoka. Tito 3:4-6. Yesu alisema hakuna mtu ajaye kwangu asipovutwa na Baba yangu. Na Mungu anatuvutaje? Ni kwa Roho wake. Anapotushuhudia mioyoni unasikia mimi ni mwenye dhambi, ninamhitaji Mungu aliye hai. Ni hatua ya kwanza ya kupakwa mafuta ya Roho Mtakatifu yanayovunja nira ya uasi. Na Biblia inasema alituokoa kutoka ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ile nira ya ufalme wa giza ilivunjwa kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Maana Biblia inasema nira huvunjwa kwa kupakwa mafuta. Na ndio maana Yohana katika waraka wake akaandika, mafuta yale mliyoyapokea kwake yamo ndani yenu, nayo yanawafundisha. Maana yake dhamiri yako inakuwa hai, panakuwa na sauti inayosema ndani yako, hili si sahihi, hili ni sahihi, achana na hili, fuata hili, na yanakata kiu ya dhambi. Yale maisha uliyokuwa ukiyapenda mwanzoni, unaona si maisha sahihi tena. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo Mungu anatupaka mafuta kwayo. Na katika hatua hiyo hiyo bado mafuta hayo hayo yana mamlaka juu ya nira mbalimbali kwenye maisha yako na vifungo mbalimbali vya shetani kwenye maisha yako. Mafuta ya pili tunapakwa wakati wa kuingia kwenye huduma. Mafuta wakati wa utumishi. Utatembea nayo, haya yanakupa kibali. Hebu sema kibali. Sema favor. Haya yanakupa kibali mbele za watu. Yanakupa kibali cha utumishi wako. Watu wanaanza kuuona, watu wanaanza kuuhitaji utumishi wako. Kila utumishi una mafuta yake. Na yale mafuta ndiyo ambayo yanakupa kibali cha utumishi huo. Mafuta yale ndiyo ambayo yanakuwezesha utembee kwenye neema ya utumishi huo. Bila mafuta hayo siwezi kusimama kama mchungaji wenu. Neema ya Mungu ninaiomba mchana wa leo iachilie mafuta juu yako katika kila eneo la utumishi wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na mafuta haya bado yana kazi na yana uwezo hata wa kuinua viwete. Sasa kuna mafuta wakati wa kuokoka yanayokufundisha unadumu katika wokovu, yanayokupa tunda la Roho ndani yako, mafuta kwa ajili ya utumishi. Kuna level ya tatu, mafuta kwa ajili ya mamlaka. Hebu sema mamlaka, dominion. Hii ni level ambayo tukiifikia lazima Kahama ipinduliwe kichwa chini miguu juu. Siku zinakuja kanisa linaenda kuogopwa. Mara zingine utakutana na mabaya baada ya kuingia hatua fulani katika Kristo. Mungu anakuinua kwa mlango fulani na vita inainuka juu yako kwa namna fulani. Ile vita inakusukuma uende kwenye mafuta ya kiwango cha juu zaidi.
Nyumba gani? Maana kuna Mpentekoste ana majibu mahali pake. Kuwa wewe original, maana Mungu alipokuangalia alisema tazama kila kitu ni chema sana, na atakupaka mafuta hivyo hivyo ulivyo, atakutumia hivyo hivyo ulivyo. Usijikatae, mkubali Jehova Shama. Sema amina moja iliyojaa. Umezaliwa Msukuma sawa, umezaliwa Maskini Makonde sawa, umezaliwa Muha sawa, kabila yako ni hiyo ambayo Mungu aliichagua, hivyo hivyo na kabila hiyo hiyo unaenda kutoboa. Ninasema ukiwa na haya mafuta unajua unakoenda. Kama kuna mtu anajua anakoenda, aseme amina iliyojaa. Yeye huviinua vinyonge na kuviaibisha vyenye nguvu. Ninampenda Jehova Shama. Samueli askofu mkuu akasema sikai. Wewe Yese baba hukai. Na hao wote waliowapiga suti hakai mtu, hali mtu, hanywi maji mtu, mpaka yule ila ameingia hapa. Mungu akianza kukuinua, heshima inakuja bila kuitafuta. Nasema heshima inakuja bila kuitafuta. Mtu mmoja akaposti akasema, umeshawahi kubarikiwa mpaka aliyekuwa anakudharau sana na kuijia na kuambia, unanikumbuka? Haleluya. Kajamaa kameingia hapo na kaptula yake ya machungani. Mungu anasema huyu ndo nimechagua. Mungu haangalii kaptula. Ndio maana anasema shape yako Mungu wala hahangaiki nayo. Mungu anaangalia kilichomo ndani yako. Samueli anamimina mafuta, jamaa ndani ya suti zao na vimodo vyao, kuna modo fulani zinaishia kwenye ugoko na kiatu kirefu. Dogo. Mungu haangalii dogo. Haya. Kajamaa afu karibu kupakwa mafuta, kanamwambia kondoo kule watatawanyika, ngoja nikawalete. Baba mwenyewe inabidi achie tabasamu hata kama ilikuwa haipo. Ule kwanza. Askofu hajakaa kwa ajili yako. Mkuu wa dini hajakaa kwa ajili ya mchunga kondoo. Mungu anaenda kukuheshimisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Baada ya hapo kajamaa kanaendelea kuchunga kondoo, mablaza wanapigana vita, kenye kazi yake na kondoo. Simba akajipendekeza akamwambia nina mafuta dogo, unijui, rarua simba. Dubu akajipendekeza akasema kuna jirani yako mnyama mwenzako simba juzi nimesambaratisha, na wewe umekuja nasababisha msiba wa pili kwenye ukoo wa wanyama. Daudi anasema atapewa nini mtu atakayeondoa aibu hii? Yaani ukubwa wa jaribu kwa Daudi ni aibu ya kuondoa mara moja. Usiogopeshwe na jaribu lolote mbele yako, ni kaaibu kwa kwenda kuondoa. Daudi akasema kuna nyingine, akasema ndio. Ipi hiyo? Ukoo wako utatajirishwa sana. Kuna watu mko hapa mmedharauliwa sana, lakini mnaenda kuwa milango ya ukoo wenu kufanikiwa sana. Daudi akasema nimeelewa hiyo. Kuna nyingine hamjanigusa mahali penyewe. Akasema unapewa mtoto wa rais awe mke wako. Masuala ya kuibaiba mabinti mwisho. Zungusha, unanijia kwa fumo na mkuki, mimi nakuijia. Ai. Kwa jina la Bwana wa majeshi uliowatukana. Akazungusha chini. Straight kwa jina la Bwana wa majeshi. Pa! Goliati kapaa chini. Wafilisti wakasema limejiangusha ili kakifika linakanyonga. Daudi akasema mimi waga sikoseagi shabaha, kwa jina la Bwana wa majeshi waga inalenga mahali pake.